Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Ngwenje TV? Karibu katika exclusive interview ya Ngwenje TV. Au vipi bwana? Tunajaribu kutembelea watu tofauti tofauti, ma icon wa singeli, au sio bwana, watu tofauti, ma producers, au vipi bwana, wasanii na mambo kama hayo kadha kadha ambayo nahitaji uyafahamu, na hata kama unafahamu uzidi kufahamu zaidi. Au vipi bwana? Karibu. Ukoo wa Ngwenje TV umeamua kusogeza familia yake yote karibu ili kuweza kujumuika na wewe katika furaha na majonzi. So, wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV, unachotakiwa kufanya ukipata tukio lolote la kijamii, piga simu namba 0653379018 au 0735080800 kwa tukio lolote la kijamii, wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV. Mtangazaji wako naitwa Mo Flavor, behind the camera anaitwa Kinyota ambaye anasababisha unapata picha kali na video kali. Au vipi? Leo katika exclusive interview ya Ngwenje TV tumemtimbia Kenny. E bwana, mambo vipi?
Kama kawa vipi?
Kama kawaida.
Safi kabisa mwana.
E bwana, huyu ndio ule unasikia Eyo Kenny.
Eyo Kenny. Akwani ulitongozea huyo si ulimtaka mwenyewe, na haikuwaga ngekewa mipango ulipanga mwenyewe.
E bwana, ile Eyo Kenny nani kati ya sound ile mwanangu?
Ile ametia jamaa fulani anaitwa Manager Sakio.
Meneja Sakio. Huyo ni meneja wa Tamimu eh?
Ya Watamimu, meneja yake Tamimu.
Ulimwamini vipi yani? Kwa nini usinge kwa wasanii wengi unajuana nao? Kwa nini umeamua kumchukua Sakio atie ile sound? Yani kipi kilikuvutia mpaka ukaamua kuiweka ile ndio ikawa ni moja kwa moja milele unaitumia?
Mimi nadhani yani yeye mwenyewe alikuja na ushauri akanambia jingo hizi achana nazo, ngoja nikufanyie kitu. Kwa hiyo tulikuwa kama katika hali ya masiara, lakini kuja kuweka kama kitu ambacho ni kikubwa na cha serious kabisa.
Sio. Watu wangependa kumfahamu Kenny. Kenny, hiyo Kenny yani jina lako kamili au vipi bwana? Na wewe ni mtu wa wapi au sio? Na kwa nini mpaka leo sasa ikaamua kuja Eyo Kenny? Kwa hiyo tutoke mwanzo mpaka mwisho wamfahamu Kenny mpaka alipofikia sasa hivi.
Mimi naitwa Ken hivyo hivyo.
Kenny hivyo hivyo.
Hivyo hivyo Ken.
Oh, kwa pale imeongezeka tu Eyo Kenny, yani imekuwa hivyo au vipi? Okay. Kenny bwana, umekuja kwa muda mfupi, watu hawajui hustling zako ulizopitia, lakini wanashangaa tu umekuja vup. E bwana, uliaso kweli au tu ndio ile bwana tufanye kitu fulani bwana aende. Hebu watu wajue hiyo, kwa sababu watu wengine wanadhani labda umetoka tu kwa sababu watu wameamua kuinua na vitu kama vile.
Mimi nadhani yanayosemwa unaacha tu watu waendelee kusema, kwa sababu hakuna kitu chepesi katika maisha. Chochote lazima upambanie. Kwa hiyo kabla sija hapa kuna vitu ambavyo mimi nimevipambania, na kuna mimi nishafukuzwa mpaka zaidi ya studio, nishaambiwa uwezo wangu bado. Lakini leo hii hizo studio wanatamani hata kuniona, unajua zile hivyo. Kwa hiyo yani hustle lazima zifanyike, yani lazima, kwa sababu mimi sijazaliwa Dar, mimi nimetokea Bagamoyo, nimekuja kupambana hapa. Kwa hiyo lazima ukija hapa lazima uhustle ili ufanyaje? Ufanikiwe.
E bwana, mnaosema bwana Kenny amevuma vuma tu ile kilele mama nini. Bwana, mnamsikia jamaa katoka zake Bagamoyo au vipi bwana? Amekuja mpaka Dar hapa, amekuja kutafuta maisha na Mungu sasa Sumani ametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine mpaka sasa hivi mnapomuona. Kwa hiyo msije mkazani mafanikio haya tu amekuja, no. Kuna story nilisikia bwana, ushaendaga pale studio alikuwa anafanya marehemu Moma inaitwa Natali. Ushaenda pale kuna ukaomba nini lakini ukabaniwa na vitu kama hivyo. Story za mtaani, unajua sisi tunatafuta mashabiki ndio wanaotutuma kwa ajili ya maswali ya kuja kuwauliza nyie. Hem, tuweke wazi hiyo likakaa vipi?
Hamna, siwezi kuzungumzia hilo. Ya, kwa mtu majibu yake atabaki na wewe mwenyewe, lakini mimi nadhani ni Ni yani ni huwezi kuaminika kihivyo. Yani huwezi tu, hata mimi ukinijia haraka nikakuamini, lazima kidogo niangalie vipi. Kwa hiyo ni sehemu ya changamoto, lakini mi naenda kwa yani nikiamua naenda pale nafanya mishe zangu fresh, lakini yani ni changamoto tu katika maisha ya utafutaji.
Producer EYOO Kenny anajaribu kukopi mfumo fulani wa sound fulani kwa Marehemu Moma. Wewe unaizungumziaje ukikutana comment kama hiyo?
Okay, ni nzuri kwa sababu Moma amefanya vitu vikubwa sana na najua. Yaani mimi yani sijapata tu bahati ya kukutanaga naye, lakini laiti ningekutana naye hapo ndo angesema kabisa mimi ni Moma. Kwa hiyo ni vizuri kwa sababu hajafanya vibaya marehemu Moma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Kwa hiyo na sisi tutaendeleza muziki na kweli tunakanyaga. Yeah.
Wewe ni producer gani ambaye amekuinspire ukaamua na wewe kuwa producers kidogo kidogo mpaka kufikia hapa?
Mistuta. Yeah, huyu ni producer kutoka Bagamoyo ndo. Yaani ni kama ndo alonifanya, yani mpaka nasimama hapa. Yaani ni yeye tu, yani kiujumla. Sijamfikiriaga producer yoyote. Yaani yeye ndo alonifanya mimi niingie katika hii muziki.
Okay, ni producer gani ambaye unadhani kwamba mkichanganya idea zenu mtafanya kitu kikubwa zaidi yote kwa msanii wa aina yote ambaye mwenye talent nzuri au underground au star, lakini mkifanya kazi na producer huyo kitazidi kuwa kikubwa zaidi?
Yoyote anayefanya kitu kizuri. Mimi naheshimu mawazo ya mtu, yaani naheshimu kitu cha mtu. Unajua producer yoyote yani asifanye kitu alafu comment yako yani muziki nimeausha, kwa sababu kila mtu ana touch yake na hatuwezi kufanana. Yaani vifaa vinaweza vikaa hivyo hivyo, lakini ukimleta producer huyu atafanya muziki wake, nikija mimi nitafanya muziki wangu, akija atafanya muziki wake. Kwa hiyo producer wote anafanya vizuri, naweza nikafanya naye jambo na likawa kubwa vile vile.
Kenny, ni ngoma gani ambayo wewe unafikiri au yani ndio ilikuwa ya kwanza kukutambulisha katika game kwa ukubwa zaidi?
Ilikuwa Waongo ya Dulla Makabila. Yeah, hii ndio ilikuwa ya kwanza kabisa.
Watu wanasema bwana Izemani na amekutoa sehemu kubwa sana kufikisha mpaka hapa. Kuna mambo mengi ambayo chini ya kapeti ambayo yeye amesababisha akiwa kama Izemani mpaka watu wengine wengi kuanza kukuamini. Walizungumziaje?
Hilo kwa upande wake mimi naweza nikasema ni sawa, kwa sababu unajua ukimsaidia mtu sio lazima naye aje akusaidie, unajua eh? Kwa hiyo mimi nimesaidiwa na watu wengi, Izemani akiwa ni mmoja wapo, amenitoa hapa kunipeleka. Yaani mimi kiukweli mimi sijasaidia, yaani mimi nimepambaniwa na watu wengi. Yaani nimesapotiwa, yaani kuna watu walionyesha support tangu zamani. Kwa hiyo hii ni sehemu moja ya watu ambao mimi walinisupport na bado kuna watu wanaendelea kunisupport mpaka sasa hivi, kwa sababu mimi nahisi kama bado sijafika. Yeah, hivyo. Kwa hiyo yani mtu yoyote anahitaji support, anataka kunisupport fresh. Kwa hiyo naye ni mmoja ambaye mtu ambaye amenisupport katika muziki wangu.
Okay. Nyimbo ya Meja Kunta Madanga mke wangu ni nyimbo ambayo imezua tafrani nyingi, inasemekana nyimbo ilikuwa D Voice na vitu kama hivyo. Wewe ndio ukiwa kama producer ambaye umetengeneza ule wimbo, historia yake fupi utuambie ya ule wimbo, kwamba kwa sababu stories za mtaani ndio ziko hivyo. Bwana ile nyimbo bwana Meja kaingilia kati bwana, alikuwa D Voice afa anakuja kujiweka yeye ndio mwenye nyimbo, D Voice amekuwa featuring, sema dogo tu kana alikuwa anataka kwenda mjini, ikabidi tu akubali tu hivyo bwana twende, lakini akufanya fair.
Ah, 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 ah. Eyo Kenny.
We jamani, mke wangu anadangara mwenzenu ananikosha. We kila siku ikifika moni lazima tume pesa.
Kwa upande wangu mimi naona hilo swali kama alinihusu tu, ungeuliza wenyewe ndo lingepaswa kulijibu, kwa sababu yaani mpaka unaona kazi inafanyika na watu wanasupport kwa pamoja kwamba kitu ambacho wamekubaliana. Kwa hiyo usingekuwa wamekubaliana isingekuwa vile. Kwa hiyo hilo swali wenyewe ungeuliza vizuri, wenyewe ungekujibu kwa makini.
Changamoto zipi ambazo ulizipitia au mpaka sasa hivi unazipitia unadhani kwamba zikikava Kenny bwana mpaka Marekani huko, yani baadhi ya maproducer watasema kuna mtu fulani anaitwa Kenny. Yani vipi fulani ambavyo bado unafikiri wakitokea hata watu unajua wakikava, unajua kuna makampuni yapo kwa sababu ya kuzidi kukuza. Kama tunavyoona kwa upande wa Bongo Flava kuna mtu anaitwa S2 Kids, wakina Aba itokea pale hapa hapa mtaani au vipi bwana mpaka kafikia pale. Unadhani kipi yani kiongezeke kwako na changamoto zipi ambazo unazopitia mpaka sasa hivi?
Changamoto zipo kwenye kazi yoyote. Hamna kazi ambayo inakosa changamoto. Hata kazi yako pia ina changamoto. Kwa hiyo Yaani kikubwa ni kwamba muziki wetu hauna pesa hiyo ambayo sisi tunahitaji. Kwa hiyo tunajaribu kukava cover. Yaani naweza nikasema labda watakaokuja kula pesa katika muziki bado hawajazaliwa. Lakini ni muziki ambao inabidi tupambane nao. Tunakaribisha makampuni wawekeze, unajua zile hivyo, wasimamie hivyo, wasanii wapendane. Mimi naamini tutafika mbali tu.
Moja ya changamoto ambayo watu wengi ukiwauliza waliokuwepo katika industry au vipi bwana ya music, kuvimbiwa. Je, ulishawahi kuvimbiwa labda na watu katika kuwafanya kazi hivi?
Kwa upande wangu mimi sijawahi kuvimbiwa kwa sababu mimi sio shabiki wa msanii. Mimi nafanya muziki wangu. Mimi si mshabiki msanii. Kwa hiyo msanii mpaka ananicheki, tunafanya kazi, yani mimi sijawahi kuvimbiwa na msanii kiukweli. Kwa sababu kwanza asilimia kubwa kazi ambayo mimi nilikuwa naipambania kuifanya ilikuwa ya Dulla Makabila Waongo. Ya ile ndo nilipambania, nadhani ndugu yangu kidogo dogo pia alisupport sana ya, mpaka tukafanya kile kitu. Kwa hiyo baada ya kufanya kile kitu, wengine wote unaona wamekuja kupitia kazi ambazo wamezisikia, wamenipigia simu. Mimi sijampigia msanii kumwambia nataka nifanye naye kazi. Ila wenyewe wanaona da huyu kuna uhitaji wa kufanya naye kazi. Wote mimi naongea hiyo kabisa. Sijawahi kumpigia msanii kuomba kufanya naye kazi. Ila wenyewe ndo wananicheki kufanya kazi.
Okay. Naamini kwamba producer anaweza kufanya na wasanii wengi, lakini kuna msanii akiwa naye studio, yani anamvutia, yani anatamani kama muda mwingi afanye naye kazi. Ni msanii gani?
Wengi, sio mmoja. Wengi. Wengi sana. Yani wengi. Yani mimi napenda tu mtu msanii yoyote hata kama ana underground ananivutia, ni mtu ambaye anaimba vizuri. Sababu mimi furaha yangu ni kuendelea kufanya hit nyingi. Kwa hiyo mtu akiimba vizuri lazima nifurahi.
Utofauti ni upi mkiwa studio kati ya Dulla Makabila na Meja Kunta? Una utofauti gani wakiwa studio?
Yes, ni tofauti, kila mtu ana tabia zake bwana. Kwa hiyo tofauti lazima, yani hawezi kufanana. Kila mtu ana tabia zake, lakini wote ni fresh, tunafanya kazi kwa pamoja safi. Yeah.
Bwana, huyu bwana ndo EYOO KENNY au vipi bwana? Tumemtimbia kuweza kufanikisha moja ya maswali ambayo mmenituma nije kumuuliza au vipi bwana. Siwezi kumaliza yote kwa sababu mziki unaendelea au sio bwana, na jamaa ataendelea kufanya ngoma nyingi. Bwana, kuna ngoma imetoka ya mzee wa Bwax. Tumeona bwana ile umepiga. Bwana, hiyo ni ngoma ya kwanza kupiga naye.
No. Ile kwenye kuachia ile ni nyimbo ya pili. Ya kwanza aliimba na Dakota. Ya kwa Kijuso inaitwa. Ile ndio ilikuwa ya kwanza. Kwa hiyo hii ndio ya pili kuachiwa, lakini kuna project nyingi sana. Yaani mimi ujue mimi ndo producer pekee ambaye nafanya na asilimia kubwa sana wa mastaa wa Singeli. Na najua kuishi nao kwa sababu yani unajua zamani nilikuwa na ule mfumo kwamba msanii akiwa kwa producer fulani kuna msanii mwingine hawezi kukanyaga. Yeah, huo mfumo ulikuwepo, lakini huo mfumo mimi nimejitahidi kuutoa kwa sababu mimi naamini kwa kila mtu. Mpaka nafikia hapa nimesaidiwa na watu wengi, wasanii wengi ambao waliniamini ndio wamenifanya nimefika hapa. Kwa hiyo siwezi kuchagua eti mimi ni producer wa Meja Kunta au Dulla Makabila au producer wa Wax au Size Man. Ah no, mimi nafanya muziki wangu. Kwa hiyo kwa sababu ya maisha, unajua unaweza ukawa upo na msanii wewe huyo, akaja kafeli, wasanii wengine wanakuchukuliaje? Kwa hiyo inabidi mtu yani ujifunze kuishi na wote kwa pamoja. Japokuwa kuna maneno ataongea. Mimi kuna changamoto nyingi tu anaongea huyu au huyu, labda akimpigia mtu fulani anampigia vizuri, akimpigia huyu nini. Kwa hiyo ni sehemu tu za kawaida, lakini wenyewe wasanii ambao naishi nao wanajua mimi ni mtu aina gani. Yeah, na ndio maana unakuta kazi nyingi nafanya nao.
Unafikiri producer gani ambayo upo naye kwenye ushindani?
Sijajua kwa upande wenu nyinyi mnaonaje, lakini mimi nafanya ninachokitaka. Yaani mimi nafanya ninachojisikia. Lakini naona kuna watu baadhi ya nyimbo ukisikia tu unaona wanakopi vitu vile vile. Lakini mimi nafanya kitu ambacho ninachojisikia mimi. Mimi ninafanya muziki kiutu uzima, ushanisoma. Kwa hiyo Mimi hakuna producer ambaye namfuatilia, yani useme katika wasanii ni maproducer Singeli tu huyu ambaye namfuatilia, hapana. Ila kuna producer ambao wanaheshimu vitu ambavyo wamefanya. Nawaheshimu wengi, kina Mesen, unaona hivyo, Bani Music, wengi nawaheshimu, ni wanangu, tunapiga story sana hivyo. Lakini hamna producer ambaye hata mwenyewe unaniuliza swali la kinafiki tu. Wewe unahisi kuna producer gani ambaye umoto anaingia?
Bwana, kuna stories za mtaani wanasema kuna mtu anaitwa X2, Maliki X2. Wanasema bwana huyo mtu bwana kama mnachuana fulani hivyo, ye vitu kama hivyo hapo.
Muziki tunafanya tofauti, hatuwezi kuchuana. Mimi sifanyi muziki wa kisela. Ni muziki ambao unaenda kwa kasi, unasikilizwa, tunaona baadhi ya maredio wanasupport, lakini mimi ule muziki bro, yani hautasikia muziki ni vile ni kabisa unasikia jingo yangu. Hiyo ja. Na yani sio kama na udharau, ila mimi mwenyewe tu na watu wangu, au kwa sababu mimi siwezi kufanya kitu bila kushauriwa. Kwa hiyo mimi na watu wangu ule muziki naona hautufai. Lakini katika ule muziki zipo nyimbo nyingi ambazo pia washakuja nimewamixia mixia hivyo. Ya, hivyo kwa sababu pia na ule muziki na ulishawahi kunipaga changamoto fulani kipindi hicho. Mimi nishawahi kufanyaga nyimbo ile ya nadhani Gundu ya Kidene.
Osh! Achimwali Paulo wewe. Afaita Kidene hapa. Nikiwa sambamba na Maliki X2.
M Records.
X2.
Himama kimbunga na radi vimechachama, naona kumbukia nyuma, nilitafuta kwa shida nile na wema, sambona umeniacha. Kimbunga na radi vimechachama, naona kumbukia nyuma, nilitafuta kwa shida nile na wema, sambona umeniacha.
Ile beat nimegonga mimi, lakini kipindi kile ndo sina jina, Maliki akatoaga jingo yangu. Shasoma. Lakini watu hawajui, lakini ule muziki nilishaufanyaga kitambo na ile beat.
Bwana, sikia hii hapa exclusive, kitu ambacho ulikuwa ukijui bwana, kwa sababu jamaa anazungumza hapa. Moja ya ngoma ambayo alifanya ikuwepo saini yake ni wimbo wa Kidene unaoitwa Gundu, na ni nyimbo ambayo ilimtambulisha sana Kidene, lakini kwenye jingo pale ikaonekana Maliki X2, jamaa anafunguka hapa au vipi?
Yani hivyo. Kwa hiyo ni zote ni changamoto. Unajua huwezi kuongea kila kitu. Lakini mimi naona ni mapito kwa sababu X2 mimi mwanangu tunapiga story fresh, lakini yani labda aliona, aligundua labda huyu tukimweka labda itamsogeza labda, unajua hivyo, yani walishaisigi hivyo, kwa sababu nilikimpigia Kidene alikuwa ananiambia mimi ndo sielewi mwanangu, mpigie Maliki. Ampigia Maliki mwanangu akaokota simu zangu, unajua zile. Lakini ndo hivyo. Lakini yani nilifanya kwa moyo, kwa sababu mimi Kidene nilishakuishi naye Bagamoyo, alishakujaga Bagamoyo shaka sana, nimeishi naye kule. Kwa hiyo nimekujaga huku ikawa rahisi kunipata, akaniambia tuzetu basi Mabibo, nadhani ni kule Mabibo ndo tuliendaga. Tukafanya kazi vizuri, nikapiga ile beat kuna FL sio nini, Maliki akaichukua akaongezea vitu sio nini, lakini ile loop yake tilile, ile loop yake nzima ya Gundu ya ile nimeunda mimi mwenyewe katika FL na nikamwachia jingo yangu ya hivyo, lakini haikuwa hivyo.
Okay bwana, mimi nafikiri uwaambie mashabiki wako, ongea na mashabiki wako cha mwisho, au sio bwana, wategemee nini kutoka kwa EYOO Kenny?
Wategemee vitu vingi vizuri, kwa sababu kuna project nyingi sana kubwa za nje ya nchi ya wasanii wakubwa hapa Bongo. Kwa hiyo wategemee vitu vingi vizuri vikubwa, alafu wasikae kupigishana kelele na watu eti kwamba Kenny anashindanishwa na mtu fulani. Katika maproducer wa Singeli kiukweli mimi si hakuna ninayeshindana naye, ila wao wanashindana na mimi. Kwa hiyo mimi siwaangalii wao. Kwa hiyo mashabiki zangu wasiwe na pressure sana. Mimi nafanya kazi, sipo hapa kwa ajili ya kubishana, kwa sababu mimi kilichonileta hapa ni kazi, sio kingine. Kwa sababu leo hii mimi nilipotoka Bagamoyo nilikuja na flash GB 16, lakini leo nina studio ya kwangu mimi. Yaani hapa hamna mtu ambaye ametia nguvu yake. Kwa hiyo mimi ninachoangalia ni mapambano yangu, siangalii kushindana na mtu. Ya hivyo tushindane katika vitu, eneo la yule na studio. Producer wengi mbona studio sio za kwao. Lakini mbona mimi studio ya kwangu nimejimake, ni studio ni ya kwangu, nalipa mwenyewe, kila kitu ni cha kwangu. Kwa hiyo tusishindane katika upande wa nini, tushindane katika maendeleo ambayo tunafanya.
Bwana, mimi nafikiri sina la ziada. Mtangazaji wako alikuwa ni mimi hapa Mo Flavor. Behind the camera anaitwa Kinyota ambaye anafanikisha matukio yote haya kuwapata katika quality bora na picha zilizokuwa kali. Yep.